Hisia mseto zimeibuka kwenye Tana River huku serikali ikizindua rasmi zoezi la kuongeza wafaidi wa mradi wa Inua Jamii. Kati ya walengwa ni wazee wenye umri wa miaka 70, lakini agizo hilo limepingwa na baadhi ya wazee wanaodai kwamba huenda wakawachwa nje kwa kile wanadai kuwa wapo waliohitimu umri huo, lakini miaka katika vitambulisho vyao ni chini ya miaka yao halisi. Mmoja wa wazee hao, Mohamed Dara Galgalo, sasa ameiomba serikali kuwapa fursa wazee waliofika umri wa kustaafu kusajiliwa, kwani wengine hawana kipato cha kujikimu kimaisha.
Mimi nataka sisi maka yetu ni kubwa. Kama mimi ni mzee wa maka 70, lakini kulingana na kadi yangu naona kila mara ananiambia hujafika maandishi ya kadi. Kwa hivyo ni dhuluma kwangu, hiyo kadi yangu ameniumiza sana kulingana na mimi ndio anafaa kuchukua hiyo pesa, lakini maandishi ya kadi ameninyima sana. Kwa hivyo mimi nataka hii mambo ya mpaka maka 70 ama maka 70 na kitu mtu habati, hiyo ni hiyo maka irudishe chini watu ikue hata kama kulingana na mtu retire kama 60 mtu akifikisha ama 63 abate hii usaidizi.
Shukrani kubwa sana, tunashukuru maana sisi wazee makasabina kitu, lakini alhamdulillah maana sisi hapana chukua, lakini leo ndio unatuandika mzuri. Mimi nataka serikali tena waangalia utuongeze hiyo pesa hiyo, ndio hiyo mimi nataka sana.
Sisi tu wazee alafu tu wagonjwa wa presha, tunahangaika, tusaidiwe.
Tunaona tuongezwe, nimeona ni mradi mzuri wa kutusaidia mbeleni.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya watoto kwenye Tana River, Daniel White, idara yake inalenga kuongeza mayatima 3189 katika mpango huo, huku watu 424 wanaoishi na ulemavu wakilengwa kusajiliwa upya katika mpango huo, ambapo serikali inapania kuongeza wafaidi wapya 500,000 kote nchini katika awamu ya kwanza ya usajili.
The whole country tuna target 2.5 million people, lakini for this phase we are targeting 500,000 people. Kwa wazee hakuna, tunasema mzee yote ambaye amefika 70 years and above, ule alizaliwa 1953 kurudi chini, wote waandikishwe, wataingia kwa hiyo program na watakuwa wanalipwa 200 month, thousand per month. Tana River tunatarajia kuongeza hiyo idadi ya wale watu wanaishi, tunawaita guardians, wanaishi na watoto ambao ni yatima ama most vulnerable. Inaweza kuwa mzazi pengine ako terminally ill, hatoki kwa kitanda, amelazwa. Sasa hata huyo kama sio yatima, tunasema ni watoto ni vulnerable and we are targeting 3,188 ambayo tutaandikisha katika sub county zetu. Kwa hivyo Bura, daraja Bura, tuna target watu wale wanaishi na watoto yatima kuongeza 665. Hapa Galole tuna target 582 na pale Tana Delta tuna target 695. Yote kwa jumla itakuwa 3,188. Wale watu wanaishi na ulemavu naye wataongezwa, na pale Bura tuna target ya 80, hapa Galole tuna target ya 82 na Tana Delta tuna target ya 100.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.